Leo ninaona una heri zaidi mama.
Sina tatizo kubwa, ni dawa tu zanipatia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikiliza. Sasa gharama zinapanda bure. Na hiyo mfuko inaendelea tu kuwa king'onda. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Sote tunataka uende nyumbani. Kila kitu kikiwa tayari, hutakawia. Kufilisika si neno. Afadhali mifuko ifilisike, lakini maradhi yasikufilisi afya.
Mama naye mbishi, sijui kama nini.
Hata si ubishi. Madaktari wamefanya kazi yao tena vizuri, naye Mungu ameridhia na kubariki kazi ya mikono yao.
Hapa wapo manyakanga wote wa tiba. Hamna kubahatisha, huwa wanatoa tiba nzuri naye Mungu huponya.
Kwingine watu wanaofanyia mwili wako majaribio. Maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari.
Huduma za hapa ni nzuri kuliko za hotelini, hadi unashindwa kuamini kuwa kweli uko wodini. Kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi, na wenyewe hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi.
Si kama zile hospitali za kule nyumbani.
Baadhi ni kama seli, ukilazwa wewe tayari mahabusu.
Ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uuguze moyo ama ugonjwa. Katika wodi, hewa ya harufu iliyojaa dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala.
Hospitali zinastahili kuwa kama hii, safi na wahudumu wote marafiki kwa wagonjwa. Unajenga imani kubwa kabla ya kutoa huduma.
Huduma nzuri kweli, lakini maadamu nina nafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka.
Ungekaa mpaka.
Wanangu, pesa sio mchanga.
Haya basi, naishie hapo.
Mume waje hawajambo?
Hawajambo.
Huyo mume wangu anasemaje?
Anakuulizia mara kwa mara, anataka kujua unaendeleaje.
Na basi ungemleta akaniona. Siku nyingi sijamuona, lazima amekuwa sana sasa.
Watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha.
Mimi hunishangaza. Juzi tu hapa kimekuwa hakijifahamu, lakini sasa dume haswa na akili zake. Mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha na hata kikanipa na homework.
Yule ana akili kama zangu.
Zako au za baba?
Zangu, hizo ni akili za kwetu, eh? Zinatia na kutoa utadhani mashini.
Baba naye anasema zake ndizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi.
Si neno. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumuona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi.
Mara ngapi tumekuambia uondoe hizo fikra hasi?
Kemea huyo pepo mbaya, ashinde kabisa.
Pepo washindwe.
Hivi mnafikiria mauti yakija mtaweza kuyazuia?
Si neno na yaje, lakini usiwe unayalika.
Hii siku ya ngapi nimelazwa hapa?
Ya nne,
Ndiyo ya nne.
Kumbe siku ya 4.
Ninajua unafikiri kurudi nyumbani, lakini utakaa wiki moja au mbili ukijisikiza.
hata ukirudi na hali yako ilivyo itakufaa nini?
Hivi, una biashara gani uliacha nyuma unayohofia kuwa utaingia shoti?
Biashara zangu ni nyingi. Nimeuacha mtama wangu shambani. Sijui kama umevunwa, na kama umevunwa sijui kama shughuli yenyewe imekwenda vizuri au imeingia doa.
Sasa hilo la mtama ndilo linalokufanya kuingia jakamoyo.
Dogo hilo, hujui mali yake mtu ndio roho yake?
Hata ukapewa vyote uvidhaminivyo bila afya, maana yake ni nini? Si ni bure tu. Mwenyewe kwa kuyakamia nyumbani unaiponza roho yako bure.
Hata huyo baba yenyu anahangaika sana. Analilia hali yake sana. Maskini anaanza na kuku asubuhi, kisha mbuzi na ng'ombe, alafu tena afikirie kuhusu kiamsha kinywa. Na labda maji nayo yamekwisha, Na hakuna wa kwenda kuteka maji kisimani.
Baba bado kijana. Ha? Hawezi kushindwa kuteka maji kisimani.
Hivi mtoto una akili wewe? Ha? Babako aende kisimani kuteka maji, wazee wenzio watamuonaje? Kijiji kitasema nini? Kwamba amewasomesha watoto ambao wameniweka jijini ili baba yao ataabike. Watu wapate sababu ya kumtazama kwa sinia ya dharau. Hiyo ndio heshima.
Basi usipandishe presha bure mama.
Mimi hapa nala, lakini baba yenu je? Ha? Mimi nikae hapa nihudumiwe, naye huko akae kama kifaranga yatima. Si desturi.
Wala hutakaa hapa zaidi. Utaondoka leo ama kesho.
Ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Hivi baba Lemi amesafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamuona. Mbona hajaja kuniona?
Yupo ila shughuli zake nyingi. Mwenyewe hatulii. Kiguu na njia kama siafu.
Ana bidii ya mchwa.
Bidii anayo lakini hana murua.
Mimi sijaona kama amekosa adabu.
Eti hajakosa adabu. Mtu ana ubaguzi kama nini? Ana moyo mgumu kama jiwe. Amejaliwa lakini bahili kama mchanga wa dhahabu. Hajui mali ya bahili huliwa na wadudu.
Asna, haya yote umeyatoa wapi? Huna simile? Ninaona ukiendelea hivi utavunjia mwenzako nyumba. Kumbuka kuwa msema husahau, msemwa hasahau.
Afadhali asisahau, lakini ukweli nao usemwe.
Ukweli gani?
Huo kuishi kipunda hali mtu ana uwezo.
Alikwambia nao?
Mama mwache Asna, kawaida yake hiyo.
Lakini shemeji yake alimwambia na uwezo huo.
Lazima niambiwe, si ninaona tu.
Asna mwanangu, hivyo sivyo. Chunga usiwe saati hii habari. Watu hawaishi hivyo.
Yeye dada anaona sikuchagua vizuri, lakini nilikwisha kuchagua. Nina jeshi lake. Nyuma hakurudiki. Mimi ninamwelewa Bunju alivyo. Yeye ni kitinda mimba. Amelelewa na wakubwa wake. Mahitaji ya wazazi wake yalishughulikiwa na hao wakubwa wake. Wala hajazoea majukumu kama haya. Yeye anajua familia ni yeye, mke na watoto. Zaidi ya hapo ni mzigo. Mara ya kwanza nilipomwelezea akakosa kuelewa, nilipata culture shock.
Hiyo ni nini?
Ni mshtuko wa namna fulani unaotokana na mtu kukabiliwa na hali ya maisha ya watu wengine ambayo inapingana na ile yake aliyoizoea. Hebu dada tuambie, ikaweje?
Nikiwa ninalipiga darubini hilo la kunishangaza, nikagundua naye alikuwa na culture shock yake. Hakuelewa vipi mtu atachukua jukumu la kubeba mizigo ya familia nzima badala ya kujiendeleza. Eh? Lakini ninashukuru maana licha ya yote tunaelekea kujua mipaka ya ushirikiano wetu ulipo.
Wala hakuna wapatanao kama sahani na kawa.
Mimi sitaki hili litukosanishe wala kumtia mama homa bure. Kumbuka daktari ameshauri kuhusu ugonjwa wako. Mivutano tuliyoshuhudia baina yenu, hasa baba kukupeleka mbio kila wakati, imezaa matunda haya. Ugonjwa wa moyo ni funzo kwetu kwamba amani na utulivu wa fikra ni hazina kubwa ya ustawi, japo wengi wetu hatufahamu hivyo. Nimejifunza kushukuru kwa kila nipatacho, hata kiwapo kidogo. Yaani moyo wangu umeridhika pakubwa. Basi mama, leo utaondoka. Sisi tunaenda kulipa bili iliyobaki.
Sawa mwanangu.
Twende dada.
Aya, twende.
Shukran kwa kutazama. Like, subscribe na ukipenda kutazama filamu hii kwa uzima, tafadhali jipakulie app yetu ya Soma Sasa pale Google Play Store.